Msimbazi Simba walikuwa na tukio lao hapa jijini Dar es Salaam, tukio la uzinduzi wa jezi za msimu wa mwaka 2025 2026. Nakumbuka baada ya uzinduzi wa jezi za Young Africans hapa uchambuzi ulikuwa mkubwa sana, namna ambavyo zile Afrika sijui 90 miaka ile njano wameandikaje Yanga?
Njano ni
Walisepa, ile nyeusi Mwenge wa Uhuru.
Kilimanjaro.
Uchambuzi ulikuwa mkubwa sana. Na wakati huo huo pia zilivuja jezi za wekundu wa Msimbazi Simba, na baada ya hapo jana kuzinduliwa rasmi Dar es Salaam, mgeni rasmi akiwa ni katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa, tukashuhudia kwa maana zile zilizovuja ndio zile zile zilikuwa ndio jezi za Simba, ingawaje zile kweli zilipigwa na nenilio, mambo hayakuwa kwa namna hivyo.
Safi. Kuna jezi ambayo inapigwa picha na kamera, halafu kuna jezi nyingine inapigwa picha na ngumi.
Na okay.
Ile jezi ya kwanza ilipigwa na ngumi, haikupigwa na kamera.
Lakini si ndo zile zile.
Na huko mtaani mambo yakoje?
Eh?
Huko mtaani mambo yakoje? Yaani Geoff Master hakuwahi kuvaa jezi ya Yanga, lakini baada ya Simba kuzindua jezi leo amekuja na jezi mpya ya Yanga.
Mimi sijabahatika kuja Kipenga, si unajua nilikuwa na mambo yangu mengi. Kwa hiyo jezi mimi nishanunua sio moja, nazo tatu, seti tatu.
Ah, okay.
Kwa hiyo nilikuwa navaa, wenye kitaa nao niona walikuwa wanaona navaa.
Okay.
Lakini mimi nikisema Simba jana kazindua jezi ndo nashangaa hapo. Si jezi zishavuja, tushazijua toka muda. Kwa hiyo sio kuzindua kwa naendeleza pale tu kukuuzia watu kwamba kuzindua hamna cha kuzindua jezi. Kwa sababu tushaziona. Mtu anayezindua ni kitu ambacho stara hakijaonekana kwenye umma. Kwa hiyo kwamba yani kama surprise bwana, maji ya Kilimanjaro yaonekane haya. Ngoja yamekuja kwa sana muonyesha anaona siku ya kwanza. Lakini sisi tushaiona hiyo jezi. Kwa hiyo wanaendeleza biashara jana. Sio kwamba wamezindua.
Lakini sasa mbona jana kilionekana ni kitu cha tofauti kuliko kile kuliko mara ya kwanza ambavyo zilionekana?
Yani ni kwamba wakanda uzuri ashatusaidia. Kuna jezi inayopigwa picha na ngumi, si ndio? Kwa hiyo ilipigwa ngumi lakini ndio ile ile. Kama ingekuwa imepigwa na kamera, ina maana ile jezi ndio watu wasingekuwa na shauku kwa kuona kama jezi ni mpya ile. Lakini kwa sababu ilipigwa na ngumi, waliwaficha, ilikuwa gizani. Jana sasa baada ya kung'aa sasa imepigwa na kamera ndio ameonekana kama kitu kigeni. Kwa hiyo sisi kama sisi wazee wa Cuba tunajua ile jezi jana walikuwa wanauza.
Mtaani sasa imeanza kuonekana. Wewe ulivyotazama huko mtaani, umeiona sasa haijapigwa na kamera, haijapigwa na ngumi, umeiona kwa macho yako ya nyama.
Yani, live,
Unawaambia nini watani zako kwa kile ambacho amekifanya msimu huu?
Ndio ile ile jezi ya Simba. Sijaona hiyo kitu hicho badilika. Kwa sababu mabango ndio yale yale, nazidi kuongezeka mabango. Yani kama ingekuwa imekuja tofauti sana, mabango yameongezeka hapa kifani yako 7. Ukihesabu hujaenda kule nyuma kule sio nini, yani mabango na ukiweka na jina, sisi tulizoea kuandika jina nyuma namba, inakuwa kabisa bango kabisa la kuweka barabarani. Sio ni jezi, sio ni jezi yani, unaona kawaida sana.
Sawa, na mwenyekiti wa kikosi cha Simba Murtaza Mangungu bwana jana alichambua kwa sababu alijua kwa maana kina Geoff Master wako wengi ambao watakavyozungumza wale yale ambao wanayajua, na Mangungu bwana akaweza kuchambua kuhusiana na kile ambacho kilikuwepo ndani ya kikosi cha Simba na uzinduzi huo wa jezi za Simba za msimu wa mwaka 2024 2025. Yeye amesema watu wengi sana walikuwa wakibeza, lakini wanachofahamu ya kwao yamedona, ndio maana wanazungumza ya Simba. Kina nani hao? Murtaza Mangungu huyu hapa ndani ya Kipenga Extra Show nambari 1 mashabiki.
Wapo watu ambao wanapenda sana kukosoa, na wiki moja ama mbili kila mmoja anajaribu kutusahihisha na kutukosoa kwa jambo ambalo tunaamini bado hatujakosea. Tumezingatia sana maoni, mapendekezo ya mashabiki wetu, lakini pia sisi ni klabu ambayo inaheshimu sana mikataba. Maandalizi ya jezi hii yalihusisha pia wadhamini wetu wakuu na wadhamini wengineo, na tukaamini kabisa kile kinachofanyika hakitotuweka katika eneo lolote la kubreach contract zetu. Kwa hiyo tunaendelea kusimamia misingi hiyo. Mimi nimshukuru kwa kipekee Jayrutty na kampuni yako, mmetoa ushirikiano wa kutosha kwa management na kupata ushauri na maelekezo yote mliopewa ili tusiende hovyo. Kwa hiyo niwashukuru sana. Utaratibu, na hili nalisema kwa wanasimba wenzangu wote, sisi bodi ya wakurugenzi inayosimamia management hatuna mkono wetu katika taratibu za utengenezaji wa jezi. Wao wenyewe wanafanya kila kinachotakikana. Sisi tunahakikisha rangi zinazohusu klabu zinazingatiwa, taratibu zinazohusu wakandarasi wengine zinazingatiwa na taratibu mwingine. Ilipotokea sijui kuna kipicha gani kilionekana huko, tukaanza kutukanwa, kusemwa, kulaumiwa kwamba sisi ndio Mambo yote Jeruti wenyewe ndio ambao wanasimamia. Kwa hiyo kama unaona picha imetolewa, kama imefanya nini, hiyo haihusiani kabisa kabisa na management ya Simba au bodi ya wakurugenzi wa Simba. Kwa hiyo tumieni vizuri muda na akili zenu, tusianze mambo ya kushutumiana. Nawaomba sana, jukumu la kulinda brandi ya Simba sio jukumu la mwenyekiti wa klabu ya Simba wala sio jukumu la mwenyekiti wa bodi ya Simba. Ni jukumu la kila mwana Simba. Wale ambao wanatamani kununa watanuna kwa sababu ya kwao yamedoda.
Haya, huyo ni Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa klabu ya soka ya Simba akichambua ama akiwachambua kina Jofu Master ya kwenu ya midoda.
Sisi ya kwetu hajadoda. Uzi wetu ndio maana ukaambia mtoko. Kwa hiyo kitoko unataka kwenda kanisani unaweza ukavaa, unataka kwenda kuoa unaweza ukaenda nao, unaweza kwenda kwa baba mkwe ukaenda nao. Huu ni mtoko wa style. Unaona kabisa kijani inaeleweka. Jezi Yanga ni kijani inaeleweka. Imeandikwa SportPesa, Young Africans, hapa imekuja GSM. Biashara imeisha, ndio hizi ndio inavyokuwa. Sasa jezi mara imeandikwa huku. Kwa hiyo anatukosoa sasa, tunazungumza ukweli kitu ambacho tunakiona. Kwa hiyo yeye hataona kama tunamkosoa, lakini tunakiona kitu kinaonekana wazi.
Na wakana tumeona wakati jezi za Yanga zimezinduliwa ndo zilianza pia kuvuja zile picha za jezi za Simba ambazo zilikuwa zinaonekana kuwa muonekano mbaya na watu wakachambua sana. Na Mandala hapa alikuwa anakuja, sijui amekwama wapi, alisema kwa maana zile jezi zilizokuwa zimevuja ni kwa maana Simba waliwapiga danganya toto wale wanaofyatua jezi fake ili waingie mkenge, baadaye waje kuzindua jezi mpya, lakini mwisho wa siku tukaona jezi zilizozinduliwa ni zile zile. Lakini kutokana na kile ambacho kimevuja na uzinduzi ambao umefanyika hapo jana, kuna namna yoyote imeathiri tukio la Simba kwa kile ambacho kilikuwa kikisambaa mitandaoni?
Yeah, I think kuna kitu fulani ambacho kiliteteresha biashara, sababu nazungumza kwenye engo ya biashara. Biashara mara nyingi huwa ina base kwenye kitu tunaita shauku. Yaani hizi biashara za jezi huwa hawa watu wanaouza wanauza kutokana na shauku ya watu. Kwa nini nakwambia shauku? Kuna mtu huwa anapanga foleni kwenda kununua jezi hajaiona kabisa jezi. Waangalie namna ambavyo Yanga walipanga foleni pale Jangwani. Hawajui wanauziwa nini, lakini wako pale wengi wanatamani kuinunua hiyo jezi. Pale walienda kununua kwa sababu ya ile shauku kwamba mtu anatamani, ana yale matamanio ya kuinunua jezi yao. Kwa sasa kilichofanyika baada ya zile jezi za Simba kuvuja pale, tayari watu wengi walikuwa wameisha, ile shauku ilikuwa imekufa, kwamba sasa shabiki wa Simba ambaye alikuwa anataka kujua anaenda kununua nini ama alikuwa hajui anaenda kununua nini, tayari ashakiona, tayari ameshakifanyia judgment kwenye kichwa chake kwamba hiki kinanifaa, hiki hakinifai. Kwa hiyo kana unajikuta kwamba ile shauku ya huyu mteja ambaye anatakiwa kununua ile jezi imeshapotea. Sasa ile shauku unairudishaje? Unamfanyaje huyu mtu abaki na ile shauku ya kutaka kwenda kuinunua hiyo mali? I think kulihairisha tukio la utambulisho wa jezi katikati ya wiki iliyopita, kuliweka kwenye weekend, ilirudisha shauku kwa wale watu wa Simba. Kivipi? Kwamba watu walikuwa sasa wapo kwenye dilema. Je, wanabadilisha mzigo? Je, zile zilikuwa kweli ni danganya toto? Je, kinachokuja ni kile kile ama kitu kingine tena? Kwa hiyo ile shauku iliporejea, angalia jana reception ya watu namna ambavyo waliipokea ile jezi. Achana tu na mtandaoni, angalia ile usiku ulipokuwa ukipita nakuta tayari watu wameshaanza kuivaa ile jezi. Kwa hiyo tayari watu ile shauku ilirejea tena. Namna jezi ilivyozungumzwa, I think baada tu ya pale ulikuwa ukipita kwenye baadhi ya watu ile mitazamo ni kwamba either Jeruti anajaribu kubadilisha labda jezi za kwenye mashindano ya kimataifa ndo azitumie kama kwenye michuano ya ligi, then afanye hiyo switching ya ligi ndo zitumike kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo hiyo yote ilikuwa inatengeneza mashabiki wa Simba kurejesha imani, mashabiki wa Simba kutamani kujua kitu ambacho kinakuja kutoka hapo baadaye, licha ya kwamba kilichokuja kutoka baadaye ni kile kile ambacho walikiona, lakini at least sasa hivi wamekiona katika nyanja ya uangavu, kwamba mara ya kwanza waliziona, lakini zile picha kama tulivyosema awali hazikuwa picha ambazo zinaweza zikakupa description kamili ya jezi. Kuna muda ukiangalia picha inategemeana pia na imepigwa kwenye mazingira gani, hii picha imepigwa na kutumia kifaa gani. Lakini baadaye jezi ilipo, inawezekana jezi ni nzuri kabisa, lakini kifaa kilichotumika ndo kilififisha ubora. Lakini baadaye, baada ya jezi kutoka, watu walipokuja kuiona jezi kwa macho, watu walipokuja kuiona jezi katika namna ambayo ni angavu zaidi, wakaja kugundua kwamba hiki ambacho tulikifanyia judgment hapo awali sicho ambacho tunaenda kukutana nacho, kwamba tunaenda kukutana na kitu kizuri kuliko kile ambacho tulikiona hapo awali. Kwa hiyo kwangu mimi I think mashabiki wa Simba namna ambavyo wameipokea jezi ya timu yao ina positive reaction, wengi wanazidi kuinunua, and hopefully Jeruti hata kama hatofikia potential aliyo expect kwenye kipindi cha nyuma, lakini at least Kuna sehemu ambapo wanasimba watamuunga mkono kwenye kununua hizi jezi. Kinachobaki sasa hapa ni namna gani ambavyo atazidi kudumu sokoni na kuzalisha vitu ambavyo wanasimba watazidi kuvipenda in terms of quality na in terms of designing zinapokuja zaidi, kwa sababu mwisho wa siku watu hawaishi kununua jezi peke yake. Mwisho wa siku watu wanaenda mbali zaidi, wananunua hizo sijui form 6, wananunua scarf. Kwa hiyo I think anatakiwa ku maintain soko, anatakiwa ku maintain ubora, anatakiwa ku maintain uangavu, at least kuvutia wateja wengi zaidi.